Oh, Farida.
Rahma.
Karibu.
Asante sana.
Waalaikum salaam, karibu.
Asante.
Karibu. Ah, mume wangu. Huyu ni rafiki yangu ambaye nilikwambiaga anaitwa Farida.
Ah. Ah.
Nilikwambiaga vile.
Ndio, ndio.
Ndio huyu anaitwa Farida.
Karibu sana.
Asante.
Sana.
Farida, huyu ni mume wangu anaitwa Masunda.
Nashukuru kufahamu shemeji.
Nashukuru.
Mume wangu, kama nilivyokuambiaga kwamba huyu ni si rafiki bali ni ndugu.
Sawa sawa.
Tumeishi pamoja toka utotoni, tukasoma pamoja mpaka sasa hivi. Unajua tena nimeamua kumuingiza katika biashara zetu.
Safi.
Sasa si rafiki, ni ndugu.
Safi, nashukuru.
Karibu sana Farida.
Asante.
Sijui unakutumia kinywaji gani?
Ushaanza.
Hapa sitaki. Sitaki uniambie kwamba hutaki. Maana wewe nakujua.
Ah. Rahma bwana, mimi niko vizuri.
Hamna bwana, sitaki kusikia kauli bwana. Niambie unatumia kinywaji gani?
Basi leta nachokipenda.
Wewe nilijua tu. Haya, siko tukakuchukulia.
Haya, poa.
Karibu.
Rahma mpenzi changu, mimi nimekuja na wazo shoga yangu.
Niambie. Wazo gani tena?
Tukiwa na hii biashara tunayofanya kuuza madera, tutoe hapa kupeleka mkoani. Tukae wiki nzima, mwezi mzima kusubiria pesa. Mimi nikaona tunachelewa kufanikiwa. Mimi nimekaa nimewaza, nimeona bora tu tunachukua madera. Tufanye kama vile Waha ambavyo wanafanya. Tuchukue madera alafu tukopeshe hapa mtaani. Tusubirie baada ya wiki au kama tutakuwa tunaweza. Kila siku tu tunapitia hela shoga yangu.
Afu hapo ndo nakupendaga. Unajua una akili sana. Yaani una mawazo chanya hatari. Yaani una mawazo kutafuta hela. Yaani kama Mchaga. Hela unavyoijua. Mawazo yako mazuri unajua. Mawazo mazuri sana na ukizingatia na mzigo ndani mwingi. Imradi tukianza biashara hiyo unajua biashara yetu itapanuka sana. Sana. Tutapata wateja kila design.
Aha, sasa shoga yangu. Kutembea bibi. Mwendo. Utaweza?
Nisikize nikwambie, penye kutafuta pesa hakuna kinachoshindikana hata kimoja.
Ah, wewe. Wale Waha naonaga miguu meusi shoga yangu.
Ndugu yangu, inabidi tu, hapo nitafanyaje? Inabidi tu tuanze kutembea mtaani.
Haya, niambie wewe tunaanza lini?
Mwenyezi Mungu akipenda na imani wiki hii tuanze.
Ah, inshallah shoga yangu, Mungu akijali akileta heli zake basi tutafanya.
Usiniangushe, sasa umetoa wazo afu tena.
Ah, mimi tena.
Sawa.
Nimefikiria sana ile swala lako uloniuliza.
Ndio.
Nimegundua kama ni mwanaume bora kwenye maisha yangu.
Nashukuru.
Na nimekuja hapa leo kukwambia kama nimekubali kuolewa na wewe.
Bali. Alhamdulillah. Kweli nimefurahi sana kusema kweli kusikia jambo hilo. Maana ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa sana maishani mwangu, Farida kuja kuwa mke wangu jamani. Hivi na siamini kama kauli hiyo inatoka katika moyo wako.
Lakini Masu, mimi naogopa sana. Na usoni unajua kama Rahma ni rafiki yangu sana. Naogopa. Yaani naomba tu nihakikishie kitu kama sitakuwa na tatizo lolote nikishaolewa na wewe.
Ngoja nikutoe wasiwasi Farida. Hili jambo halitokuwa na matatizo juu yako. Na yaani ondoa shaka kabisa. Kwanza hili jambo la kheri, Mwenyezi Mungu hili jambo analisimamia. Hapa tulipo malaika wamekaa wanasubiria tu siku itimu washangilie na wao. Na hakika halitokuwa na tatizo lolote kipande wako. Yaani wallahi wa billahi na hakika hapa na Mwenyezi Mungu ananisikia, hakutokea na tatizo lolote. Hili jambo la kheri, afu hili jambo linatakiwa mimi na wewe ndio tuwe na siri. Ile Rahma sifahamu, mimi na wewe natakiwa tuwe na siri, tuliweke katika nafsi mpaka tutakapoamua ni sisi wenyewe kumweka wazi Rahma kwamba sisi tuko sasa hivi ni mke na mume. Kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo kweli.
Basi sawa. Kama unanihakikishia hivyo, yaani mimi niko tayari kuolewa na wewe hata leo.
Kwa asubuhi, lakini sikuweza kufuatilia kwa sababu nilikuwa na drive.
Kweli.
Vipi, kuna taarifa yoyote?
Ni kweli bosi, kuna taarifa na taarifa sio mbaya bosi wangu, ni taarifa nzuri tu.
Ndio. Ndio.
Bosi bwana, kijana wako mimi nimefikiria kuongeza mke wa pili.
Ah, sawa sawa.
Nimefikiria kuongeza mke wa pili, kwa hiyo nafikiri hivi punde kama wiki moja mbele naweza nitakuwa nimelifanikisha hili jambo.
Sawa. Ni jambo jema.
Ndio.
Sio mbaya mtu unapokuwa na uwezo, si vibaya kuongeza mke.
Ndio. Sasa.
Ni jambo la heri. Nashukuru sana, tutashirikiana kwa kila hali na mali. Haina shida, tuko pamoja.
Nashukuru sana bosi.
Tutazidi kuwa pamoja.
Sawa.
Wewe itakapokaribia tu niambie tena ili tuweze kwenda sawa.
Ndio. Nashukuru sana bosi wangu.
Haina shaka.
Tuko pamoja.
Haya.
Farida,
Abe.
mimi kuna jambo nilikuwa nalisisitiza, maana hili ndo la msingi kabisa. Farida, kabla hatujakwenda kwenye ndoa lazima tuwe na attention, kujihami. Kama ulivyoniambia mwanzo kwamba alitotokea tatizo lolote kwenye hili jambo. Nimelifikiria kiumakini, nikaona lina umuhimu ili tuweze kufanikiwa hili swala letu Farida. Yaani nisingependa harusi tuifanye kwenye sherehe. Yani isiwe na sherehe hii harusi. Yaani tuifanye kuwa ni ndogo ili mradi isije ikavuja kwa haraka ikafika kwa Rahma akawa mtihani. Unajua maana sherehe bana haina kitu kidogo. Na japo nyumbani na kwenu kule ni mbali, lakini unaweza ukafanya kitu kule cha sherehe kikaja huku haraka. Unaona?
Kweli.
Na sisi dhamira yetu au dhamira yangu mimi Rahma sijue kwa haraka mpaka pale tutakapoamua mimi na wewe kwamba sasa hivi tuna haki ya kumwambia sasa Rahma kwamba sasa tuwe kwenye familia moja ya mume na mke. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ili swala kidogo tulifanye kuwa simple, yani lisiwe na sherehe. Tuwe tu simple. Mimi nitakuja tuna watu wangu kadhaa, tutafanya swala la ndoa. Basi baadaye kama tutafikiria kufanya sherehe basi ni siku za mbele tena. Majaliwa ya Allah mwenyewe. Hilo ndio lilikuwa wazo langu.
Ni kweli Masu.
Ndio.
Kwa hilo mimi nakuunga mkono kutokana na kiukweli tukifanya sherehe kubwa mauridi nini mtaani, japo ni mbali kweli, lakini harusi haina kificho.
Ni kweli kabisa.
Lazima Rahma atajua na tuje tukazalisha tatizo lingine ambalo hatujalitegemea kwa sasa hivi. Na ukizingatia bi mkubwa wangu, mama wangu, si unajua hali yake, alafu mimi eti nafanya shughuli kubwa wakati bi mkubwa wangu kitandani, itakuwa sio kweli, sio sahihi kabisa.
Ni kweli. Eti hilo kweli hilo nalo kweli ni kubwa hilo. Hilo nalo la muhimu sana. Kweli.
Kwa hilo mimi nakuunga mkono kabisa.
Sawa. Basi mimi nitakachofanya nitaongea na mshanga wangu kwa sababu nitaandikia Mwalimu Chevu ndo atakuja kulifanikisha hilo. Nitamwambia aje kuomba kwenu. Atufanyie ile taratibu ya ndoa kwa hiyo ya kawaida. Ili ongee na mama. Sasa na mimi wakati sikio anakuja itabidi nikupige simu naye ujaribu kujiatia maneno yako pale kwa mama ili aelewe. Unajua kama mama akishajua binti yangu anaolewa atataka afanye mambo makubwa.
Nimlegeze kidogo.
Mwenjeshe kwenye mstari ajue sisi tuna lengo fulani. Kwa hiyo nafikiri jambo litaenda vizuri.
Basi sawa, hilo halina shida kabisa.
Mimi nilikuitia kwa jambo hilo tu kukusisitiza. Basi ili mradi jambo letu sisi kusingia na kikwazo chochote.
Hamna tatizo kwa hilo, hamna shida.
Mimi sitaki. Basi inshallah. Mimi nakupa ruksa wewe uende.
Haya.
Bwana sasa Bwana Masunda, mimi nafikiri Mwenyezi Mungu ametakabali dua zetu.
Ndio. Ndio.
Safari ulionituma nimeenda na mazungumzo yamekwenda salama,
Ndio. Toyib.
na japokuwa kulikuwa na changamoto, manake mama mkwe aligoma kabisa kwamba bwana, haiwezekani jambo tulifanye kimya kimya na nini hivi na hivi, lakini kwa sababu ulionipa na yeye nikamuelezea akanielewa, na wamesema wako pamoja na sisi katika kila hatua ya jambo hili.
Ndio. Ndio. Alhamdulillah. Tumeshafaulu. Au tumefaulu mama. Yaani hilo mimi nilikuwa nalifikiria hiyo kwamba itawezekana.
Unaona
Kama limewezekana hilo alhamdulillah. Ama nimefaulu.
Nilikwambia jambo lako hili jepesi.
Basi jambo limekwisha. Mimi nashukuru mwamba kwenye hilo kama jambo limefanikiwa hilo.
Unaona bwana?
Mimi sasa hapa nina furaha, nafikiri tena hatusichelewe kesho kutwa tuje tukafanya ile jambo tumalize mambo mengine yafuate.
Basi. Kikubwa serious.
Alhamdulillah.
Mbona umeacha jambo huko huko tena shehe? Vipi bwana?
Bwana, nimeacha jambo nilikuwa nakutafuta wewe.
Allahu Akbar. Vipi? Mambo yafungate nijipe mambo yangu nini?
Hamna, nilikuwa nakutafuta kwa sababu unajua lile jambo ulilotoka kulifanya muda si mrefu. Lile jambo ni jambo la siri.
Siri.
Lile jambo ni la siri, yani mke wangu hajui ile ndoa.
Allahu Akbar. Ina maana shehe hujamwambia shemeji?
Ni jambo unalifanya kwa siri tena kwa shemeji she.
Bwana
Jambo la kheri unalifanya kwa siri she. Vipi bwana? Na mimi nitaka nimfikishie huu jambo. Mimi kwa sijamuona.
Allah, ungeharibu. Yaani ungeharibu kila kitu mwamba.
Allahu Akbar.
Na mwana nikakuwahi nikasema bwana yaani niache utakula juu sijala. Nikasema nitamtafuta bwana kwa haraka hadi kwa udu na uvumba nikimpata nimpe hili jambo. Shekhe wangu lile jambo limenifanya kimya kimya. Unajua tena wake zetu wakubwa. Ukishaambia bwana nataka nikuongezee mwenzako, japo ni sheria lakini inakuwa mtihani. Watakufanya unaweza ukaota mvi siku si zako. Na mimi nimeshukuru Mungu nimekuwahi hivi.
Ndio bwana Masu.
Bwana imekuwa kama kheri. Bwana usije ukasema lolote ndugu yangu. Lile jambo limeenda kimya kimya. Alhamdulillah jambo limeenda vizuri. Na wewe siri hii wewe ndio unaijua peke yake. Kwa hiyo bwana usije tena ukamwaga mchele mbele za watu kila mtu akafahamu.
Hapana Shemasi bwana. Yaani hili jambo hili lilipokaa. Mbona mimi msiri sana che? Ila sema ndio hivyo unafanya.
Mimi nakujua bwana mambo yako bwana wewe.
Si unajua mambo ya kuzima redio. Redio isiongee.
Nishakuelewa. Unajua unatumiaga sana hekima. Nishakuelewa. Sikiliza bwana. Hii kama mwanzo tu nimekupa shekhe wangu. Nimekupa mwalimu wangu wewe.
Huu mwanzo tu nyekundu inakuja.
Yaani tulia shekhe wangu, mimi nitapokuwa iko tayari kumwambia nitakwambia Samari Ngosha, hata ukienda pale wewe msalimie.
Yaani Sheikh Shemasu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Yaani hili jambo limefika sehemu yake.
Basi.
Yaani hapa siri mimi nitakuwa na siri mpaka yaumul kiyama.
Allahu Akbar. Basi inshallah. Mwalimu hapo kufaulu.
She mimi nikuache kwa sababu na jambo hapa kati niliweke sawa.
Bwana. Basi inshallah.
Haya she.
Zingatia bwana shekhe.
Wala usijali she.
Haya.
Usijali bwana.
Haya shehe wangu.
La haula wala quwwata illa billah.
Yaani kina bana mpaka unajua kabisa kama kina bana. Ngosha. Ngosha.
Naam she.
Ah, shiba unatupita bwana.
Hapana she, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Heri.
Kheri.
Naona mpo she.
Tupo bwana.
Mmetulia kwenye mambo yenu. Hapa vipi tena mashe?
Hapa salama kabisa tunashukuru.
Naona mmetulia mashe.
Tumetulia bwana, tumetulia.
Naona mmetulia she, sijawaona huku kwenye walima.
Walima
She tena walima, mnauliza walima? Bwana.
wa nazi wa pilau.
She biliani, kitu biliani mali wese limekubali vitu vyenyewe leo. Si she wenu leo kafanya mambo huku.
Nani?
Huyu Masu?
Masu? Masu gani huyo?
Masunda she wenu Masunda. Ala, Masunda kaongeza kitu, kachukua jiko la pili. Ni hamna habari, mmekaa tu hapa mashehe. Vipi bwana?
We, kwani Masunda ule mke wake alimwacha?
Mmekaa. Amwache wapi kaongeza makna nanyi vipi? Achukua kitu kaka, kitu cheupe. Kitu safi, kitu mbichi. Cheza na Sheikh Masu, nyinyi tulieni tu hapo hapo.
Hatari sana hii kweli.
Kaeni sisi tunapiga vitu vyetu. Tunapiga vitu vyetu. Shauri yenu.
Bana. Hii ila watu wenye dini. Ah, mwanamke akiwa na dini inakuwa safi kuliko mwanamke akikosa dini.
Oh, Ngosha.
Naam shemeji.
Karibu.
Asante.
Ndugu yangu huonekani, umekuwa adimu kiasi hicho.
Ah, nipo shemeji. Nipo, sio kazi zetu sisi pilika pilika za hapa na pale hizi za picha.
Ehe.
Kazi zetu hizi bwana shemeji. Tunafanya mambo, kazi zetu ngumu, alafu ziko nyingi. Mimi napiga safari mbalimbali, kama juzi hapa nilikuwa kwenye ziara ya rais. Nimefanya kazi sana huko.
Basi wewe sio mwenzetu, maana na rais humo.
Hapo tena shemeji.
Ehe.
Naona shemeji.
Eh.
Mabadiliko.
Mabadiliko gani?
Unanenepa tu shemeji.
Kawaida tu Ngosha. Vipi ushaanza cha mambo yako?
Hamna shemeji, kuangalia angalia ndizi huku naona nini? Sinaona mambo.
Eh.
Shemeji unajenga mwili.
Ah, kawaida.
Si mchezo. Mambo yako mazuri shemeji. Au kwa sababu kufungiwa fungiwa ndani huko shemeji.
Bwana, imeshajizoea kukaa ndani. Si unajua tena. Ukiingia ndani humo mwenyewe nikilala basi natosha.
Na jambo lingine shemeji?
Hamna, sina jambo.
Ha, huna jambo shemeji?
Ah, sina jambo.
Huwezi kupata jambo kwa sababu wewe huna mashoga shemeji.
Mashoga ya nini? Nao lakini waga sipendeni sana. Unajua shemeji? Mashoga wazuri upande wabaya. Sasa mimi waga sipendeji sana mashoga.
Ah, ndo maana unakosa vitu vizuri.
Vipi? Vitu gani tena? Au mashoga ndio
Watu wanaongeza magari ya rangi nyeupe shemeji, vitu yani safi, kuntu vizuri vinameremeta safi, wanaweka ndani vitu tap tap kama magari mapya nini safi wanaongeza.
Ungekuwa na mashoga shemeji.
Mbona sikuelewi unachokiniambia, unamaanisha nini?
Hamna shemeji.
Eh?
Hamna.
Umenyesha njia panda unajua Ngosha?
Ah.
Ngosha, unajua sijakuelewa umenyesha njia panda kiufupi.
Eh? Ni ngumu sana kunielewa kwa sababu kutokuwa na mashoga huko shemeji, lakini yote kheri. Mimi nashukuru bwana shemeji.
Ah, bwana sasa Ngosha mbona unanyesha njia panda?
Ah, hamna tabu shemeji.
Bwana njoo uniambie vizuri, mbona sikuelewi umenyesha njia panda?
Wewe usijali shemeji.
Ngosha.
Eh, usijali.
Juzi sisi tulikuwa naye maskani pale, lakini ndani ya siku mbili hizi sijamtia machoni kabisa.
Yaani rafiki yangu kule uzee unakusumbua, sijui tuseme uzee. Ngosha leo asubuhi alikuwa pale pale.
Tatizo mambo mengi. Vipi shemeji?
Ah, mimi niko na shida naye. Sijui nitampata vipi?
Sasa hapo.
Sasa
Nani, au mnaweza mkanipa namba zake za simu?
simu.
Ndizo Ngosha, namba ya simu hana. Lakini mimi nitakusaidia kitu kimoja. Maki sana kujaga kila siku pale nani maskani kwetu. Basi mimi nitamwambia aje hapa nyumbani kwako. Tabia kama anamuita.
Nitashukuru. Nitashukuru kwa sababu nina shida naye kweli, sio siri.
Basi tutafanya hivyo shemeji.
Ah, shemeji.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante shemeji. Naam, nisikia unanitafuta shemeji.
Ah, shemeji acha tu nakutafuta hatari.
Ndiyo shemeji.
Ah.
Naam, nimeitikia wito.
Yaani wewe mbaya sana wewe. Yaani jana umenikeshesha usiku mzima sijalala. Kwa kauli yako hiyo mwisho ulioitoa hapo.
Shemeji umenistua. Yaani nimetetemeka, nimeloa jasho.
Kwa kitu gani?
Kitendo cha kuniambia mbaya, nikasema mama yangu. Mimi mbaya nimemfanya nini shemeji yangu jamani? Kumbe hilo tu shemeji.
Yaani
Ah, basi hapa limeisha. Si ndio hivi nimefika?
mimi ndio nilikuwa nataka tu hilo jambo unifafanulie ili niweze kuelewa. Yaani sijalala, nawaza, nafikiria. Chochote utachotaka mimi nitakupa, mradi tu uniambie.
Shemeji bwana, unataka nini bwana? Wewe ulicho nacho kidogo ndicho wewe toa tu. Mimi nakufafanulia hamna tabu shemeji, lakini hapo umefika mbali sana.
Kweli? Haya, mimi nitakupa.
Fanya tu hiyo habari shemeji. Nikupe vitu. Yaani hapa nina vitu vingi.
Yaani ukiniambia nitashukuru sana.
Ah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah bwana, Allah fundi sana. Kwani yeke huku unajua watu wanafanyaga hivyo tu gani shemeji?
Yaani wewe
Wapiga picha adhimu kama sisi. Sasa shemeji, kuna mambo ambayo mimi ninayo. Hizi kamera zina mambo shemeji, acha.
Na mimi ndo nataka kuyajua hayo mambo, nataka kuyajua.
Ngoja nikuonyeshe. Ngoja kwanza hii Ikulu, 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 hizi bima za afya.
Yaani wewe.
Sasa vitu viko hapa. Ngoja nikuchukulie hii. Hii ambayo nimempiga mufti, anaonekana mufti anafanya mambo yake, she wangu.